Ushaisikia wapi mwanamke akiwa na mabwana wawili?
Imeifanyika wapi?
Pelekwe mahari huku tuletewe huku. So nani anakuoa?
Sasa kuna ule wa ukweli anapeleka kwao, huu mwingine ipelekwe fake. Unaona? What kind of a game after all the investment nimefanya kwa huyu mtu. Hebu muangalie na mimi unikwambie. Kwa tofauti kubwa sana.
Sana.
Mimi nimeng'ang'ana huku na huku, kumbe mtu ako kwa nyumba anafanya vitu zenye hazina. Unasikia? Kuanzia leo mimi unikome. Unasikia? Unikome na usiwahi niita hata jina yako. Huyu Andy mwenye ako kwenyu Western, tafuta na yeye, umesoma na yeye, mmekuwa na yeye kutoka utoto. Wa kabila yenu, mkae na yeye. Mimi kuanzia leo uniachane. Umesikia?
Kufikia
Cha tuendelee na kazi. Shaona paka hapo. Excuse. Excuse. Ni aje?
Poa sana.
Uko poa?
Yes.
Mi naitwa Thompson na nilikuwa hapa hivi natafuta tu subscription ya nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa PASTA SHOW, ama content creator. Ya so nilikuwa natembea tu nikitafuta subscription. Kama mko willing mnaweza nisaidia.
tuko willing.
Okay, unaweza nisaidia. Uko na data? Ama if okay.
Yes.
Lakini masaa yetu hatutachelewa mahali tunaenda.
Hata subscription ita take much of time. Ni kitu
Are you okay with it?
Yes, I'm okay.
Hope it will not take long.
yeah, ni kitu hata by the way hata itamaliza hata 5 minutes nikifanya subscription. Ushasikia jina inaitwa PASTA SHOW?
Mi sijaisikia.
PASTA SHOW na wewe?
Nimeisikia lakini sikufuata sana nijue inahusu na nini.
Ah, wewe hujatusikia bado?
Yeah.
Bado sijawasikia.
Hey.
Lazima tuangalie tujue anafanya nini.
Ah, hata niko YouTube naingia. Unaona? YouTube nimeingia.
Okay.
Sijui ni bundles hakuna ama
Nadhani yes kwa za bundles.
na load. Ah, ndio imefunguka. Na search hapo PASTA SHOW. Pastor ya PA PASTA SHOW search. So unaona ndio hii.
Okay.
Unaingia hapo kwa hiyo channel, then unafinya subscribe, then hiyo kengele unafinya all. Unaona hata ni hivyo tu, hivyo tu, imagine ni kazi rahisi tu.
Yeah.
Asa naweza follow.
Hivyo ushatu follow already, tusha subscribe, so unaweza ona tu content yenye tunafanya.
Mm. Mm.
Hata ukiangalia utaona si kitu mbaya. Si hata ungetusaidia subscription.
Sawa sawa.
So unaona hata si, it's not a bad thing. It's not a bad thing. Weka password, weka password. Yeah. Kuja hapa YouTube. Do you have a data?
Yes.
Okay. Search hapa. PASTA SHOW. Naingia hapo. Subscribe, then all. So sasa tuko 205,000 subscriber. So tunaelekea 300,000 subscribers. So at least wenye umenipia subscription, at least imeongezeka.
Okay.
Unaweza ona tu content tunafanya. Unaweza ona, unaona kama hawa. By the way tunakuanga bado na offer ya kwa ma couples. Sijui kama mtaniruhusu tu dakika kidogo tu niwaambie, sita take much of your time.
Offer ya cables like
Yeah, huwa tunatembea kwa street, bado nimetumwa na watu nikuje niangalie loyal couples. Kama tunapata uko loyal, tunawapatia 30,000. On top of that, tunakuanga na offer ingine. Tuna kama umepeleka mahari ama hujapeleka, kama hujapeleka mahari tunakuofia bado ng'ombe 6 na 30,000. Kama ushapeleka mahari, tunaenda pale kwako na uko na boma nyumbani, tunaenda pale tunakuinstalia solar free of charge.
Wow.
baby, is that really?
Yeah.
Eti mtu akupe 30,000 kwa street tu hivyo hivyo. Si real.
Ni real.
Ni ukweli, si hata unaweza ona. Si unaweza unaona kama this, unaona kama couples.
Hii si story ya jaba hii.
Unaona kama hawa. Hawa waliwin that 30,000.
Na bado ukifanyia shughuli ukaweza kutupatia, haitakuwa rahisi unajua.
Mimi siwezi kosa kuwapatia.
30,000 ni more.
Unaona hata hii kamera. Hao wenye wako hapo kwa kamera ndo wamenituma. Siwezi kosa kuwapatia.
Tunarekodiwa.
Iko siku hizi unajua mascammers ni wengi. Ukibelieve msee kwa street inakuwa ni ngumu.
Ni ukweli, ni ukweli. Yeah, madam ameuliza kiswali kama unarekodiwa.
Tunarekodiwa.
Bado irecord. Lakini the moment mtanipea ruhusa kama anaweza record, then ataanza kurecord tu.
Maybe inaweza kuwa mnaturekodi hizi vitu ziende viral na sisi hatuna information.
Hata si ndio nimewaambia tu. Unajua kwa nini tunapenda kufanya hivi? Juu saa hii tupate mko loyal. Ni sawa sawa. Na tukose kurecord tuwapatie 30,000. Kesho nipatane na mwingine hataamini.
But kurekodi asirekodi kama sijapewa na okay cause nitawasue.
Haizi amini, but bado record. Mpaka ni wewe mwenyewe uniambie yes record. Hatuwezi record kama hiyo, itakuwa ni kama kukosana heshima, si ni kweli?
Hope si kitu mbaya.
Si kitu mbaya.
Okay.
Hata kama mtakubali tu kunipea time yenu kidogo tu, then tutaongea, then mtafurahia. By the way, imagine,
Okay.
Aje tukupe 5 minutes cause tunaenda far.
yeah, 5 minutes.
Yeah.
Direct hapa tuko aje? Tuko sawa hapa ama tusonge?
Ya 30K situpite.
Yeah, in that case wapite. Tuko wapi aje?
Na ilikuwa ni kitu real.
Tukaje hapa? Tusonge nyuma. Kuja tusonge hapa.
Au sio kitu ni ukweli?
Yeah.
Tuone.
By the way, it's a real thing, it's a legit. Hii ni kitu legit hii.
Kwa sasa kutana na kitu kama hii. Maybe ni first time.
Hata hii ni first time kwangu.
Ni ukweli. Songa tu hivi.
Simamia hapa babe.
Wapi?
Pa.
I think I'm okay. Hapa niko sawa.
Acha huyu atuonyeshe. Hapo tuko sawa? Huku tuko kwa mtaro, tutaingia kwa mtaro. Hapo iko aje? Acha nimsaidie, sijui unaweza shika tu hapo ujiintroduce jina. Okay, mimi naitwa Thompson.
Yeah.
I'm the director pale, lakini ni venye mmoja wetu hayuko. So huyu ni assistant.
Okay.
Ndio maana unaona namsumbua kidogo, so ningependa tu ujiintroduce then uniambie kama tuanze kurecord.
Okay.
Yeah.
Mimi naitwa Taiso.
Tyson.
Yeah.
So Tyson, have you given us a permission at least tuanze kurecord?
Okay, unaweza record but isikue ni shughuli mbaya.
Yeah.
Ikuwe tu shughuli fiti, isikue mbaya.
Sasa mama umetupia permission?
Yeah.
Yeah.
Sasa acha ni nini hapa? Acha tuwashe kamera. Mbio mbio ndio tukuje.
We, si tutachelewa penye tunaenda.
Mko sure na hii shughuli ya watu kweli ni mzuri?
Ama ni scammers. Tusikuwe tunataka kuporwa.
Siku hizi huwezi trust mtu.
Na penye Nairobi kumejaa wezi.
But kama ni scam tutajua tu.
Huku kuna kaa cool.
Yeah, ni place poa. Environment yenyewe ni conducive. It's a good place to stay. Inakaocha.
Yeah. It's a good place.
It's a good place.
Huku kwa cool. Hakuna kelele.
Very green.
Okay, Tyson.
Yes, sir.
Tushawasha.
Yeah.
Anasema tusonge tu hapa hivi.
So hapo mbele.
Yeah, hapa hivi ndio atuone vizuri. Hapa tuko aje? Tusonge huku. Iko sawa? Okay, so acha niingie tu hapa katikati yenu juu hii ni mic, natumia mic hii.
Alright.
So umesema unaitwa Tyson.
Yes, Mr. Face.
Wewe unaitwa nani?
Charlene.
Charlene. Eish, Tyson uko na bibi yako na jina mzuri. Ni bibi yako by the way?
Yeah, I like it. Huh? Yeah, my wife.
Miaka ngapi kwa ndoa yenu?
Tumekaa for 7 years.
Wow.
Yeah.
7 good years.
Yes.
Ish. Tyson.
Yeah. Tumekaa for 7 years. So, no tunapanga kui make official.
Okay.
Yes.
Oh, bado haijakuwa official.
Yeah.
Kwani mna plan wedding ama? Ni wedding inafanyika ama ni nini inafanyika ikuwe official?
Na plan. Na unajua ku make wedding ikuwe official, lazima unapika dowry.
Malizane na wazazi.
Oh, okay.
So ikue kila mtu na anajua nini inaendelea.
Oh, inamaanisha bado hujapeleka dowry?
Yeah, imebaki tu dowry peke yake, lakini wazazi wanajuana, wanatujua, but ku make your vision imebaki tu dowry.
Aha. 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 Oh.
Yeah.
So unaona hata basi ni Mungu amefanya tukapatana bado. Imagine nikikupea ng'ombe sita, sitakusaidia kwa budget.
Itakuwa imemaliza hii shughuli.
Itakuwa imemaliza, si ni kweli?
Yeah.
Na sisi kenye tunataka tu utupromise. Time tumekupea hiyo ng'ombe, time unapeleka dowry, turuhusu tukuje na kamera zetu. Tu record ndio tuweke kama documentary.
Wow.
Yeah, mko welcome.
Tuko welcome.
Yeah, cause mtakuwa mmeplay part of it.
Okay.
Yeah.
Home ni wapi? Anaenda home, unapeleka dowry wapi?
Naipeleka side ya Kakamega.
Ah, kumbe ni huko tu kwetu.
Yes. Yeah.
Wewe ni mwana wa Wefe.
Eh, Malay.
Horie. Ah. Unajua hiyo ni salamu. Ni kumuuliza kama ako salama.
Yeah.
Ya, wezeni wa huko pia sisi.
Oh,
Eh. Miaka challenge gani unaona kwa hii ndoa ya miaka? Ni ndoa sasa, tuseme tu ni ndoa, si ni kweli?
Yeah, yes.
okay, like sisi
Kwa hiyo miaka 7 ama 6, 7. Umesema 7, 7.
Yeah, 7 years.
ni 7 years.
Ya, ni nini changamoto unaweza sema ati hey, yenyewe hii miaka 7 nimeona hivi imekuwa hivi, what can you say?
Hii miaka 7 siwezi sema nimeona kitu mbaya. Ni mtu ananipenda, anapenda hata vile nilipata mtoto wa kwanza alifurahia, yeah.
Oh, you have a kid? Wow.
So yeye hunipenda tu hivyo, hatujai kosana. Hata maybe tukikosana ni ile kitu ya tuna solve tu wenyewe kwa nyumba wawili. That is it, yeah.
Oh, si ile yenye ati Tyson, unajua watu wanasemanga, kuna wale wanasemanga mkikosana unapigia mama mkwe simu, unamuelezea nini, unatoa, unatafuta pasta, unamwambia bibi yangu ako hivi. Unafikiri ikiwa ni kitu mzuri venye nyinyi mmekaa miaka 7, unafikiri inaweza fanya ndoa idumu? Kitu kama hiki, tabia kama hiyo?
Okay, kulingana na mimi, mi kwanza ubelieve kwanza communication kati yetu.
Okay.
So mi upendanga to solve issue yetu before itoke nje. Kama inatoka nje, maybe imetushinda kusolve. But so far kwa hii miaka tumekaa, hakuna issue imetushinda kusolve ndio tukapeleka nje. So si we solve the two of us.
Oh.
Na imekuwa ikiwork.
Okay. Hadi kafika miaka 7.
Yes. Yes.
Haya, hata parents wetu wako happy, hatukosani kwa nyumba, wanaona tu mtoto wao ako sawa.
Oh, wazazi wako wanamjua rasmi na ashakupeleka nyumbani.
Yeah, wanamjua.
Unajua kuna wenye wanakufichanga mabibi, kumbe ameweka bibi nyumbani
Yeah, nimaienda for like two times nikienda kwao.
kwao, kwenda tu kutembea, munaenda matanga.
Naenda natembea, sijaenda matanga bado.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hivyo mamako anamjua.
Yeah, anajulikana officially. Hata simu ikipigwa nasikia salimia mtoto, anaendelea aje.
Eh.
So mostly yeye ndiye amekuwa hata favorite kwa wazazi, anapigiwa simu hata kuniliko.
Okay.
Yeah, unapata wameongea before mimi nijue wameongea.
Okay.
Yeah.
What can you say? Which advice can you tell people wenye wanaogopa kuingia kwa ndoa? Unajua kuna wengi wanaogopa majukumu, in which watu wanasemanga ati hey, ndoa ukiingia kuna stress nini. Hizo vitu ni ukweli? Wewe kiwewe venye sasa umekaa kwa hii miaka 7, unafikiri hizo vitu ni ukweli, hizo vitu wanasemanga? Na kama si ukweli, advice gani unaweza pea wenye wanataka kuingia kwa ndoa, mabachelor?
Mimi kitu naweza ambia wasee huko nje, marriage is a good thing. Na ni kitu imekuwa blessed na God.
Yeah.
Na God mwenyewe ndiye alileta marriage, ana unite wasee wawili wakuwe kitu moja. So marriage ni kitu mzuri cause ina make one mtu anakuwa responsible. So mimi hadi mahali niko najua niko na wasee wananitegemea kwa nyumba, niko na familia, ina kumake at least una make effort more kutafuta so that ukue hao watu wakue wako sawa.
Okay.
So marriage is a good thing.
Yeah.
Despite na kuwa na challenges maybe kifedha nini financially, but the best thing kama mnaelewana, mna make communication poa, marriage is a good thing.
Marriage is a beautiful thing.
Yeah, mimi na encourage wasee waingie tu kwa marriage. Marriage ni kitu mzuri.
Unawa encourage waingie.
Yes. Kwa marriage.
What about wewe? Venye umekaa kwa hii ndoa. Unajua kuna wale wenye wanasemanga, hey, mimi bora nikipata mtoto heri nikae single mom, heri niende nifanye kazi nijitafutilie, sitaki stress ya mwanaume. Wewe kama wewe venye umekaa miaka 7, unaona kama mwanaume ako na stress?
Okay, like nini kwa ndoa watu huwa mna kama umekubali kuoleka, sometimes inafaa kama mpo wako unaona amekukosea, muite muongee. Alafu kwa ndoa si kitu unasema ati oh, Tyson amenikosea, wacha niambie best yangu. Si unaona wengine hufurahia, si poa. So vitu zingine mi uconvince madem kitu kama hii ki happen, tafuta tu kama hata hasira, kama ametuliza hasira yake, mwite muulize, babe, nimekosea wapi? Then tuna solve hiyo maneno inaisha kwa nyumba, then maisha inaendelea.
Okay. Kuna yenye wanasemanga what a man can do, a woman can do best. Si ni kweli? Nimesikia those slogan.
Yeah.
Wakati bwanako amekasirika kwa nyumba, tu unamjibizanga like unamwambia usiniletee nini, hata mimi natafutanga.
Hapana, mi huyu nikiona amepandisha pressure, mi ni kunyamaza tu, nisikie yenye atasema.
Okay.
By the time atatulia, nitamuita bedroom nimwambie, babe, najua nimekosea hapa na hapa, lakini naomba msamaha, nisamee.
Umesema unamuita bedroom. In which tunajua nini hufanyika bedroom.
Yeah.
That's true by the way. I love that. So una advice wa mama na wasichana ambao wako nje wafanye nini? Waingie kwa ndoa.
Waingie kwa ndoa, waelewe wanaume wao na maisha itasonga tu.
Cha msingi ni kuelewana tu.
Kuelewana kwa ndoa, alafu mambo ya ndoa si kitu ya kusema unatoa nje. Yaani mambo yenu tu mnaongea, then inaishia hapo ndani.
Unafikiria ndoa mingi huwa zinavunjika kwa sababu ya kutoelewana?
Okay, ndoa mingi huvunjika kwa sababu kwanza communication. Communication is the most thing.
Okay.
Kama mko na communication poa, ita work. Then mkiala wasee wa nje, maybe wazazi waingilie ndoa yenyu, haiwezi kaa. Cause okay, kuna wazazi maybe,
Kwa nini? Si wazazi wao wanasema wanaombea mtu baraka.
yeah, ni ukweli, lakini kuna wakati nafika maybe mzazi maybe hajafurahisha na mwenye umeleta. Unaona? So ukimuinvolve sana, kila kitu unamwambia mom, dad, huyu amenikosea hivi, amenikosea hivi. Unaona? So hiyo ita build up hiyo maneno, alafu mzazi anaanza kumwambia, kumbe mtu ni mbaya.
Nyumba.
So akianza kuincite hamwezi kaa na amani.
Okay.
So mambo yenu at least msolve nyinyi bila hata kuinvolve the third party.
Okay.
Yeah.
Unakubaliana na yeye? Unakubali ndoa mingi huvunjika kwa sababu ya
Kuingiza wazazi, marafiki, hapo ndio unaona ndoa yako inavunjika.
na miscommunication. Okay. Unapenda bwanako?
Sana.
Unampenda?
Sana.
Out of 100 unaweza mpea ngapi?
Huyu 99%.
Hiyo moja umepeleka ya nani? Hiyo moja unapea nani?
Siwezi jua, but mi humpenda hiyo nini limit yangu iko hapo hivyo 99%.
Okay, wengi wanasemanga siku hizi sipendi na roho, napenda na akili. Wewe unampenda na nini? Roho ama akili?
Mimi nampenda na roho yote.
Na roho yote. Unampenda kama nini? Ndio huyu mwambie. Mwambie Tyson nakupenda. Anza tu na Tyson nakupenda kama
Tyson, nakupenda kama nyama choma.
Nampenda pia.
Tyson, unapenda bibi yako pia eh?
Nampenda sana.
Kama nini?
Mimi nampenda, anajua kenye mimi hupenda. Mimi hupenda chapo na kuku. Nampenda kaa hizo. Napenda sana.
Ushaishuku bibi yako anaenda nje ya ndoa Tyson? Ama ushaishuku anaweza enda nje ya ndoa?
Vile mimi namjua na miaka tumekaa, sitai mshuku na sitaiona kitu yote inaweza fanya ni mshuku, na muamini 100 kwa 100.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
What about upate anaenda nje ya ndoa? Maybe leo upate ameenda nje ya ndoa, unaweza fanya nini?
Itakuwa kwanza itakuwa shock kwangu cause siwezi tarajia kitu kama hiyo.
Okay.
Kwanza itakuwa shock cause nimeinvest kwake mingi.
Yeah.
No, itakuwa shock kwangu.
Okay.
Yeah. So siwezi jua nitafanya nini, lakini it will be a big shock.
It will be a big shock.
Yeah.
What about you? Umepata bwanako anaenda nje ya ndoa. Unaweza fanya nini?
Like mimi kwenda nje ya ndoa sijai sikia wala sijai mpata. Si tuko tu tunakaa poa.
What about umpate leo anaenda nje ya ndoa? Akona kamtu kanamuita sweetie.
Anajua tu nilimwambia akinicheat tunaachana.
Mnaachania hapo hapo. Ai, hamna roho ya huruma. Okay, so okay.
Anajua nampenda sana.
So akikuchita anaweza ni kama atakuwa amekumaliza. Amekupeleka kaburini. Usichiti bibi mtoto wenyewe.
Siwezi mcheat. Hadi anajua. Siwezi mcheat.
Okay, so ndio ni prove niamini nyinyi wote hamcheat, mko loyal. Huwa kuna kitu tunafanyanga, tunapitianga simu, tunachukua simu yako tunaangalia, tunachukua huyu tunaangalia, tukipata Hakuna kitu yoyote, auendi nje ya ndoa, aendi nje ya ndoa. Tunakupatia 30,000 na ng'ombe 6. Na si story ya oo, hapa hapa. Tunamalizana hapa hapa.
Bro, si tunajiamini.
Si ati story ya ati kesho kuja, a a. Hapa hapa.
Tunajiamini.
Unajiamini?
Hiyo tunaenda nayo. Baby, tunaenda na hiyo do.
Hatuwezi acha.
Now, kuna kitu watu pia waelewangi hapa. In case nipate either yeye ako loyal, wewe una cheat, ng'ombe na pesa zinaishia, hakuna hiyo deal inaharibika. Na in case tupate ako loyal na wewe una cheat, the same, ng'ombe na pesa x. Lakini tukipata nyinyi wote amucheat mko loyal, ng'ombe na pesa tunawapatia hapa hapa saa hii.
Babe, si unajua mimi si cheat au cheat. Hii tunakula. Hii tunakula saa hii.
Okay?
Yeah.
So mnisaidie simu zenu.
Simu. Simu haina shida.
Nisaidie simu yako, nitolee tu password. Nitolee tu password. Nice one. Nice one. Eish. Hey, hii ndoa yenyu inanifurahisha sana.
Asante.
I wish pia mimi ningekuwa Mungu angenibariki na ndoa kama hii.
Your wishes one day zitakuwa true.
Usijali. Usijali.
Ni siri ni kwenda Western.
Mambo ni polepole.
Wishes zitakuja true.
Sawa sawa. Acha niangalie. Acha niingie WhatsApp mbio mbio. Huku mlikuwa mnaenda wapi?
Tukuja kuja kuona relative, so tunaingia kwa nyumba.
Oh. Oh, kuna relative yenu huku.
Yes.
Oh. Mnafaa muite pia akuja ashuhudie hii pesa. Hamtaki pia yeye ashuhudie mkipewa 30,000.
Maybe next time tutamwambia.
Tukipata tunamuita.
Tutamwambia we already know information.
Hatuwezi lalia.
We already know information. Next time tutamwambia.
Ako na bwana.
Yeah, she's married.
Ni mwanamke, she's married.
Yeah.
Mnamwambia anakuja na bwanake pia anachukua zawadi. Si unaona kama hii ni pesa ya haraka haraka.
You are taking long.
Naangalia tu. Unajua message lazima nikague pole pole. Msemo unampenda kama nyama choma. Winnie, who is Winnie? Who Winnie ni nani?
Winnie. Winnie ni sister yangu.
Naona hapo ukimuuliza so tufanye aje, utakaa mama ni kama. Unamjua?
Yeah, ni sister yake.
Oh.
Bro, si ni loyal kwa each other. Hata ukitafuta hiyo, mimi niko sure hakuna kitu utapata. Sisi tuko tu sawa.
Okay.
Yeah.
Kwani uko na tu sister yako peke yako tu mwanamke kwa hii simu? Naona majority ni wanaume tu.
No. Kuna sister yangu, my mom, so sina wasee wengi vile.
Mwenye unaongeanga naye kwa WhatsApp sana sana is only just your sis.
My sister, yeah.
Juu hizi zingine naona ni wanaume na kazi.
Yeah, juu my mom hayuko WhatsApp.
Twende tuone mpira wapi? Tunaenda base yetu tu. Aha. Hey man, si leo naye tutanyoroshwa. Ai we, kuwa na believe. Oh, kwa hivyo wewe ni fan wa Arsenal?
Ah, hapana.
Ama ni urafiki yako ndio fan wa Arsenal?
Mimi rafiki yangu ni wa Arsenal, mimi ni wa Chelsea.
Oh. Oh, wewe ni wa Chelsea?
Yeah.
Oh.
Naona mlifurahia venye Arsenal ilitolewa kwa UE Champions League.
Yeah. Arsenal hakuna kitu wanaweza shinda. Labda tu washinde njaa. Hakuna kitu wanaweza shinda. Na wabebe tu mikono. Yeah.
Okay. Sema kitu anaweza inua ni kona tu.
Kona peke yake.
Mfano wa Arsenal umesikia? Huwa ametutusi.
Hayo ni kweli. Ni wale wase wa next season yenye haifiki. Next season yao ifikangi.
Watu wanasema trust in process.
For
Hii simu iko sawa, sijui kama unaishi huku unaweza angalia. Unaweza chunguza chunguza.
wana access any time. Yeah, mi sifichangi phone.
Nikete na password kwa hii yako. Umeona, umeridhika nayo? Haya, shika. Acha tuone hii. Pia mimi nikimbie Western nichukue bibi.
Ah, Western ni best place.
Hebu salimia, hebu ambia watu wa subscribe na Kiluya. Na Kiwestern.
Oh, kwa Kiluya.
Kwa Kiluya iangalie tu pale. Waambiwa subscribe kwa Pasta Show, is a good channel yenye inasaidia jamii. Inapea watu 30,000 ya bure na ng'ombe 6. Waambie.
Mrembe mwesi.
Mrembe.
Hii Pasta Show ni ndei inatoa 30K plus umesema mari ng'ombe 6.
Ng'ombe 6.
Kama unajua nyinyi couple.
Na Kiluya.
Oh. Ni mwamanya mwachemana na mwairana. Subscribe, like and share. Then follow.
Yeah. Mwambie subscribe. Peni Mluya?
Kutoka side ya part of Western but not Luhyaland.
Part of Western, Luopin. Luopin region.
South Nyanza.
South Nyanza.
Yeah.
South Nyanza unajua bado imebeba Luopin wengi.
Side Kisii.
Oh, Igusi.
Yeah.
Hey, leo sijajua niko na but you don't have that accent.
Na Mugaka. Mimi natoka huko.
Okay?
Yeah.
Kama ni Mgaka mi najua hii ndoa iko straight. Mgaka unajua by the way ananga mambo mingi.
Yeah.
I'm sorry niko na kahoma kidogo tu inanisumbua.
Tapoa.
Masi ni nani?
Masi. Wewe ni beshte yangu.
Ni rafiki yako. Unamjua? Masi naona ni dem.
Ule pale wa duka ama mgani?
Huyo duka.
Unamjua?
Yeah.
Nini mnaongea na Masi?
Masi. Hakuna, ni kuongea tu like beshte. Story na vitu za duka kama huyo amenituma.
Okay, kuna kitu unaweza penda kuambia bwanako? Kuna kitu bwanako unaweza taka ajue?
Hakuna?
Hakuna. Sawa. Kuna message ambayo inasema mimi si fala venye unafikiria. Mimi ni mjanja. Ilitumwa 2nd of March. Unaijua message kama hiyo? We na Masi? Hakuna. Mzee kama mtu hapa nyuma tu. Simama tu hapo. Nataka tukae main conference kidogo. Ni sawa? Unajua kusoma?
Yeah.
Ilikuwa 2nd of March wakiongea na Mercy. Mercy anamwambia, so utafanya aje juu mi naona siku hizi mambo itakuramba. Akamjibu akamwambia, mimi si mjinga Mercy, deal zangu huwa napanga vikamilifu. Mercy akamuuliza, so wazazi nao utawampanga aje? Juu najua vizuri atataka kwenda nyumbani akipeleka hiyo mahari. Akamwambia already nishajua venye nitafanya, that's why wewe ni rafiki yangu, so nitatumia your parent. Akauliza, oh, you, ati my parent, we kuwa serious, siwezi taka kuingiza wazazi wangu kwa hizo ngori zako ati juu ya your benefit. Akamwambia Mercy, yani hivyo ndo unaweza nifanya, I'm just your friend. Alafu anakuja tu na bado kuna pesa atatoa za bahasha na zitabakia wazazi wako, so kuwa mjanja Mercy. Mercy akamwambia, we acha nitafikiria, nitakupea feedback. Haya, hii ni April date 4, sawa. Akamuuliza, so ushafikiria? Ni alimtext, ushafikiria? Akamwambia, just a minute na kujibu. Aha. Saa 3 za usiku akamuuliza, hey, ulisema utanijibu kuanzia saa 2 mpaka saa hii, kwani Mercy kama hutaki kunisaidia niambie. Mercy akamwambia, okay, nitakusaidia but just make sure hizi vitu unafanya zisiwahi julikana, juu the moment itajulikana siwezi taka wazazi wangu wapate shida. Akamwambia Mercy, believe me and trust me, I'm your friend, siwezi kukushikanisha. Mercy akamwambia ni sawa, so unakuja una plan kumleta lini wajuane na wazazi? Kwani ndio ulienda juzi kujuana na wazazi?
Nilienda.
Aha. Aya, akamwambia okay, ndio tuna plan. Anasikia akisema ati ana plan date 18 hii mwezi wa 4 ndio ana plan kukam home kujua wazazi wangu. Mercy akamwambia ni sawa, wewe si unajua tu bora mambo isiumane. So mimi utasema mimi ni nani wako akiuliza, akisema bwanangu ananga maswali mingi, it's just a cool Kisii. Yeye bora umpange tu, yeye hananga shida. Akasema sawa. So akauliza Mercy akamuuliza, so unataka ni act kama nani hapo? Juu lazima nitakuwa juu ndio nipeleke ni juu lazima nitakuwa juu nime ya mimi jina gani? Juu lazima nitakuwa kwa sababu wazazi wangu lazima wanione hapo ndio wajue sio kitu mbaya.
Yeah.
Aha. Akamwambia wewe don't be foolish, kuwa smart, utajifanya tu ni sister yangu juu hajui hata watu wetu. Mercy akamwambia ni sawa. So I think ni after mlienda.
Yeah.
Akamwambia hey Mercy, hey, you are a real actor. Hey, na wazazi wako ni hatari sana. Yaani waliact kama wazazi wangu kweli.
Unaona hadi vile anaandika hapa, the deal was very successful.
Exactly. The deal was very successful na I appreciate. I hope aliwachia bahasha nono. Mercy akasema alituachia ka 20,000 si in which si mbaya. Huyo bibi yake akamwambia okay, jienjoy nayo hiyo, achia wazazi wajienjoy nayo, ndio next time nikiwahitaji watakam. Mercy akamza so na mambo ya mahari itakuwa aje? Juu hiyo ilikuwa just introduction. Mambo ya mahari itakuwa aje? Akamwambia mahari sasa already ni si already ashajua wazazi wako na tuwezi change wazazi, so tutatumia tu wao wao, na hizo mahari bado zitabaki tu kwenyu, hizo tung'ombe. Wewe hacha kuwa na uoga, hacha tukule pesa za huyu kijana wenyewe. Mercy akamuuliza na what about the other guy ambaye anaitwa Andy? Akamwambia so Andy is the one that nitapeleka kwetu, na yeye hata already wazazi wanamjua. Unajua Andy ni ule wa nyumbani, tumegrow pamoja na wazazi wangu hadi wanamjua. So huyo ndio najua atanioa, na already alishaenda hadi introduction. Mimi siwezi oleka na Mkisii. Wakisii na venye nasikia huwa na uchawi, alafu aenda anikule, anichemushe, anikule, oh, over my dead body. Mercy akajibu akicheka akamwambia okay, wewe shauri yako, siku utajulikana, bora usiniingize kwa hii story. Hizi ni tu hi hi, leo si tuende out.
Ana hii message. Ujisamee tu, asiseme ati oh, hey Mercy, siku zimefikia, mahari inafaa kuletwa before the end of this year. Anza kupanga wazazi. Kamwambia okay, no problem, but kenye najua mwambie bahasha ikuwe nono at least. Naweza jishikia tuone.
Can't even believe this.
Ana hapa. Kwani ulipelekwa kwa wazazi wenye si wazazi?
Kumbe kuna mimi hadi sikuwa nina information. So hizi ni vitu mpya naona leo, sijaijua.
Mahari ulikuwa upeleke lini?
Unaona? Kwani by date 20th ya June.
Ya June.
Yeah. Shalin. Nini inaendelea? Who is Andy? Kumbe shughuli yote nafanya leo nakuja kujua ukweli. Without the trust in invest kwako, nimekutrust siku zote hii miaka yote nimekutrust, nimekuweka kwa nyumba na kufanyia everything, nafanya hadi kwenyu, kumbe nafanya vitu zenye ni fake. Kwanza tukienda kwenyu ni wazazi, ulinipeleka kwa kina nani? Ni wapi ulinipeleka? So ulikuwa unanifanyia biashara, unanipeleka kwa wazazi wenye sio wako. Sasa eti kuna Andy, eti ni mtu umesoma naye huko kwenyu ndiye atakuoa. Eti huwezi oleka na Mkisii, aenda kukule. Ulisikia lini tangu Wakisii wanakulanga watu? Ulisikia wapi? So umekuwa ukiniwaste. Wewe unakanga tu kwa nyumba hapo, umeshinda kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni. Na unashinda ukinona nona hapa, mimi nikikonda konda huko nje, niking'ang'ana na kazi ngumu ndio nikuletee. Kumbe hizo ndio game unanifanyia. Hadi unachukua pesa yangu 20,000 naweka kwa bahasha, kumbe napeleka kwa watu wenye si wenyu. Ni watu wa kina Masi, huyu unasema ni best yako. So umekuwa mkinichezea game. Hadi mahali nilikuwa nimeplan kupeleka kwenyu tarehe 20th on June, kumbe mnapeleka kwa watu wengine waenda kukula mali yangu yenye si wazazi wako. Why have you been doing this? Nini sitakuwa nikikufanyia? Mbona hukuniambia mapema? Huwezi oleka na kabila ingine, nikae nikijua nifanye shughuli yangu ingine. Hii ni vitu gani kiendelea? Do you know how much I have spent kwako? Alafu sasa ndio nakuja kupata reality. Oh bro, naona naelewa kitu. Of late ilifika mahali nikiingia kwa nyumba, simu yako napatanga ameweka silent ama ameweka flight mode. So mi na ujinga wangu najifanyanga maybe ataki disturbance, anataka tu family time. Unaona? Mzee wangu amekam, so tukue na time na yeye, mambo ya simu aweke ka.
Kando.
So mimi nadhani mtu ananipenda, so anataka tukue na time na yeye.
Yeah.
Kumbe kuna vitu ana hide. Of late siwezi kuuza simu yake. Unaona? Akiwa anasema hii simu hapana, sio nini, mtoto ataharibu. So mimi sikushuku kitu cause nimekuwa nikimtrust. So unaona vitu leo napatana nazo na sikuiona. Up to the level whereby mtu anakupeleka mahali yenye si kwao, eti ni kwao na umeacha bahasha hapo. Unaona? Mimi nimeinvest, nimefanya everything. Huyu msichana kama si mimi angesoma. Unaona? Sasa ako na degree in journalism, whereby that was my effort. Mimi mwenyewe nimejinyima. Unaona? Yeye mwenyewe afanye nini? Asome. Ona kenye nafanywa saa hii. Hadi up to the level whereby anasema haizi oleka na Wakisii wachawi.
Acha.
Tangu lini ulisikia Wakisii wachawi? Bana, ongea, nataka uongee, unasikia? Si tunaninyamazia hapa. Hiyo ni madharau unanionyesha. Kumbe umekuwa ukifanya vitu behind my back. Mimi naenda na kuacha kwa nyumba, kumbe unakuja kufanya vitu kwa zenye mimi sijui. Mbona hiyo time mimi tukijuana na wewe nilikwambia mimi natoka mahali fulani. Mbona basi ungekataa useme mimi sipendi watu wa huko? Ungekuwa umeniwaste miaka yote. Sasa hivi unakuja kujua sasa wale watu hufanyanga 1 2 3. Sasa hivi mnachati na mtu hapa. Unaona vile anaanza? Unaona madhara yako nayo? Amenidharau mpaka level haiwezi ongea. Na ni mtu nimekuwa nikitrust.
Yani ni ufala.
So una trust mtu, kumbe huko nje pia anafanya vitu zake. Next, sasa huyu mtu atakuua.
Kwani unapelekwa mahari na watu wangapi?
Na uongee, si tunakupembeleza, unasikia? Uongee.
Uongee.
Ndacho utandikwe wewe, unapeleka mahari na watu wangapi?
Wawili.
Uko na mabwana wawili. Ati Wewe ushaisikia wapi mwanamke akiwa na mabwana wawili?
Imefanyika wapi?
Pelekwe mahari huku tuletewe huku. So nani anakuoa?
Sasa kuna ule wa ukweli anapeleka kwao, huu mwingine ipelekwe fake. Unaona? What kind of a game after all the investment nimefanya kwa huyu mtu. Hebu muangalie na mimi ukombe. Kwa tofauti kubwa sana.
Sana.
Mimi nimeng'ang'ana huku na huku, kumbe mtu ako kwa nyumba anafanya vitu zenye hazina. Unasikia? Kuanzia leo mimi unikome. Unasikia? Unikome na usiwahi niita hata jina yako. Huyu Andy mwenye ako kwenye Western, tafuta na yeye, umesoma na yeye, mmekuwa na yeye kutoka utoto. Ni kabila yenu, mkae na yeye. Mimi kuanzia leo uniachane. Umesikia?
Usifikia hapo.
Nisifikie nini? Wewe ukifanya hizi vitu zote, ulikuwa unafikiri ni vitu mzuri kwangu?
So unajua tu mimi nakupenda.
But why were you doing this? Kama unapenda mtu, mbona umfanyie hivi?
Mbona umpeleke kwa wazazi wenye si wako kama unampenda? Mbona usimpeleke kwenu?
Niende ning'ang'ane nikachukue pesa mahali, zingine nimekopa kopa kila mahali, tuende niende kwenyu. Kumbe tunapelekea watu hata si wenyu. Si basi hata mzazi wenyu angekula. Nijue ni mzazi wenyu alikula, hata kama ulikuja tukaachana na wewe, ni mzazi wako alikula. Kumbe unipelekea kwa watu fake. Mbona unifanyie kitu kama hii? Alafu unasema nakupenda, unapenda nani? Nani unapenda? Mimi na wewe kuanzia leo sitaki story yako. Unasikia?
Babe, tuende tuongelee kwa nyumba.
Tuongelee kwa nyumba wapi? Hii siku zote kwa hiyo nyumba tunakuanga hapo kila siku usiku mchana nini? Mbona hujaniambia kuna kitu inaendelea kama hii?
Tuongelee kwa nyumba.
Tuongee kwa nyumba nini?
Hapo watu wanatusikia.
Nini? Wewe ukifanya hivi ulikuwa unajua kitu ni mzuri. Mimi na wewe imeisha. Unasikia? Unasikia?
Usifikie hapo.
Nisifikie nini? Nisifikie nini? Eh?
Usimtandike.
Wewe bro, unajua hii hasira niko nayo?
Najua usimchape.
Unajua time nimespend kwa huyo mtu? Eh?
Najua.
Unajua yeye nimepitia magumu kujua huyo mtu?
Najua.
Hmm? Mbona afanya hivi? Mbona? Ni reason gani anaweza nipatia inaweza ni convince kufanya kitu kama hii? So ni mtu hata kesho anaweza niua kwa nyumba na sijui. Juu anataka kumove na Andy, juu ni mlio mwenzake, si anaweza niua. Anakata sumu aniue ndio aendelee na huyu jamaa wake. Hmm?
Unajua tujaangalia hata message zake na Andy. Kwa hivyo mna chat na mtanitu Andy. Huwa mnakulana na Andy.
Tujai.
Amjai aje na ni mtu anakupelekea mahari.
Na mbona hujai niambia kuna?
Huyo ni rafiki tu.
Mbona hujai niambia? Rafiki anaweza kupelekeaje mahali? Mpaka yeye sasa ndiye ataenda kwenyu ya ile ya ukweli. Mimi naenda kwenyu ya fake. Unaona? Alafu hujai niambia kitu kama hii. So sisi tunang'ang'ana hapa, sisi tuko loyal na kutrust on trust. Tukasema hii 30K na ng'ombe sita tupewe. Si bora nikwambie kitu tunaenda nayo. Kumbe huyu mtu si mtu unaweza trust. Sasa mimi
Huo Masi anakaa wapi?
Ni ako tu within area yetu.
Tunaweza mpata. This is not good. Hii ni kuchezea mtu, aambia wazazi wake warudishe hiyo pesa. Tunaweza mpata?
rahisi mtapasua.
Au usipasue simu yake.
Nitapasua hapa chini saa hii. Chukua tu nisipasue.
Usipasue simu yake. Shika simu yako. Tunaweza pata huo Masi?
Sasa sijui kaa sahi yako.
So namba yake iko hapo, si utatupatia tupige. Ama ni aje?
Na uongee haraka sana. Juu mimi upuzi kama hii sijawahi ni
Au usimpige. Director, hebu kata, kata tuende tuangalie Masi.
bana bro. Hii ni nini?
This is poa.
Mimi kuanzia leo siwezi nitafuta, unasikia? Mimi na wewe imefika mwisho, unasikia? Kifungu iko wapi? Kila kitu kiko pale kwa nyumba. Yenye